Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kiungo Mkongo Papy Kabamba Tshishimbi alilazimika kuwa nje katika ratiba ya kikosi cha Yanga Sports Club baada ya kupata maumivu ya nyama za paja. Tshishimbi alipata maumivu hayo juzi jioni katika mazoezi ya kupiga mashuti makali, zoezi ambalo kila mchezaji atakiwa kulifanya ukiondoa makipa tu ambao wana mazoezi yao maalum. Kiungo huyo baada ya kumaliza zoezi hilo alishindwa kuendelea na ratiba zingine na aliamua kwenda kwa daktari wa timu hiyo ili kwenda kumtibu jeraha lake hilo ambalo alipata, ambaye ni Dr. Edward Bavu, ambaye ni daktari wa Yanga Sports Club. Kaimu ofisa habari wa Yanga Godlisten Anderson Chicharito amesema maumivu hayo sio makubwa sana. Kwa mujibu wa daktari wao, tayari nyota huyo amepata matibabu na afya yake inaendelea vyema. Chicharito alisema mbali na Tshishimbi, beki Kevin Yondani anaumwa malaria na wachezaji wote wawili walikosa mechi ya jana ya kujipima nguvu dhidi ya Tanzanite Academy ambapo Yanga iliweza kushinda magoli 5-1. Godlisten Chicharito alisema ni kweli Tshishimbi amepata maumivu ya nyama, lakini juzi alitibiwa na yuko sawa, lakini madaktari wamemtaka apumzike ili awe vizuri zaidi. Hata Yondani naye ameamka na malaria lakini anaendelea vema kabisa, alisema Chicharito. Yanga imeweka kambi yake mkoani Morogoro ikijiandaa na mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ile michuano ya kimataifa ambapo tarehe 19 inatakiwa kushuka dimbani kuikaribisha timu ya USM Alger katika kombe la shirikisho, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.